Kuwasikiliza wahisani kutokea hapa 97.3 na hivi sasa moja kwa moja kupitia 0787483822 la kusoma ujumbe wako. Anasema shalom dada Tina, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hicho cha Top Sport Utume FM Radio. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, naitwa Julius Lukanga kutoka pale Vibaoni Tanga. Lakini anasema anaitwa Solomon Leiza kutoka pale Makonde Kilindi, ni mshabiki wa Yanga, anaomba kuuliza Yanga wamesajili nani? Lakini huyu anasema nisome kama Saifu Hassan kutoka pale Tanga Korogwe Kishashuro, tuko pamoja sana. Anasema anaitwa Haruna Hassan wa Mazinde Sokoni, shabiki wa Yanga kindakindaki, nimesaini mkataba wa miaka 15 na 97.3. Lakini anaitwa Nicholas Mwandike, kijana wa Gorofani Magamba kwa Lukonge, Tanga, Tanzania, tuko pamoja sana. Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam African. Huyu anasema tuko pamoja sana na Top Sport, ukweli una hakika. Nisome kama John Chagi wa Mgera, Kilindi, Tanga, Tanzania. Lakini mwingine anasema shalom, tuko pamoja sana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hicho cha Top Sport Utume FM Radio. Asante sana Julius Lukanga, ukiandika ujumbe mmoja tu inatosha sana. Anasema tuko pamoja sana. Ni Luka Isaya kutoka pale Kireti Bungu, Korogwe, Tanga, Tanzania. Lakini tuko pamoja sana na Frank kutokea pande za Madumu. Mwingine ni Fredi pamoja na Safi aliyojukua mama, anasema tuko pamoja sana. Na baada ya hapo kuweka ukomo, nianze kuziangazia zile za kimichezo tulizokuandalia kwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na leo NBC imeendelea kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza uliokutanisha Singida Big Stars dhidi ya Tanzania Prison, lakini dakika 90 kumalizika kwa Singida kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwa 1, magoli ya Singida yakifungwa na Bruno Gomez kunako dakika ya 5 na la pili likifungwa wavuni na Meddie Kagere kunako dakika ya 57, huku lile la kufutia machozi la Tanzania Prison likifungwa na Jumanne Elfadhili kunako dakika ya 79 kwa mkwaju wa penati na kuwafanya Tanzania Prison kuwa nafasi ya 12 wakiwa na alama 15, huku Singida Big Stars wakiwa nafasi ya 4 na alama 30. Baada ya hapo tuweze kuangalia mchezo wa pili ambao umekutanisha Geita Gold dhidi ya Simba Sport Club. Dakika 90 kumalizika kwa Simba wakiwa wakiibuka na ushindi wa goli 5-0 wakiwa katika uwanja wa ugenini, magoli yakifungwa na John Bocco kunako dakika ya 12, Chama akitupia dakika ya 40, lakini Pape Ousmane Sakho akitupia mawili dakika ya 47 na dakika ya 75, huku lile la tano likifungwa na Kibu Dennis kunako dakika ya 89 na kuwafanya Simba wawe nafasi ya pili na kufikisha alama 37 wakiwashusha Azam ambao walikuwa nafasi ya pili, lakini hivi sasa wanaweza kushika nafasi ya tatu, na mechi zote 16 ama timu zote 16 zikiwa zimecheza michezo 16. Hivyo ni mzunguko wa pili ambao umekwisha kuanza. Nane ni nane, nane anaweza kujipapatua kule aliko na kuweza kupanda katika nafasi nyingine, ama nane anajiona kama anashuka daraja. Hivyo ni waamuzi wa kila mmoja kuweza kupambania pale alipo na kuweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo tusalie kwa uongozi wa Azam FC umeweka wazi kuwa umezifungia pointi za vigogo wa Kariakoo, Dar es Salaam Young African na Simba na za mzunguko wa kwanza. Hivi sasa wanasubiri zile nyingine za mzunguko wa pili. Azam chini ya Kale Ongala imekuwa na mwendo bora ambapo kwenye mechi 8 mfululizo ilisepa na pointi 24. Imeanza na mzunguko wa pili kwa sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema kuwa wanatambua kuhusu wapinzani wao wakubwa ndani ya tatu bora, lakini wamechukua pointi mbele yao, na amesema kabatini pale Azam tumechukua pointi 4, hivyo hatuna mashaka, tunasubiri kwenye mzunguko wa pili. Wana pointi zetu, tunaamini kwamba mwendo utakuwa ni ule ule ambao tumelimaliza mzunguko wa kwanza kwa ushindi zaidi. Wale ambao wametubeza tutakutana nao uwanjani, halafu tutawaonyesha kwa vitendo. Hatuna mashaka, kila kitu kipo kwenye mpangilio wake. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi, amesema hayo Hashim Ibwe. Na tunaweza kuangalia kwamba ni kwa namna moja ama nyingine ligi imeweza kuanza ama ligi imeweza kuzunguka mzunguko wa pili. Hivi sasa nitaweza kupokea simu kadhaa ili kuweza kutoa maoni yako kwamba mwanzo ama mwendelezo wa ligi hii katika mzunguko wa pili unaionaje? Timu yako unaiona ikisalia kunako ligi kuu Tanzania bara ama unaiona kwamba ikishuka daraja? Na wale wanaogombania nafasi za kwanza, ya pili na ya tatu unawaona wakiwa wapi? Kupitia nambari ya simu 0672321775 na 0787483804 unaweza ukanipigia simu yako hapa kuweza kuniambia wewe ni shabiki wa timu gani na unauonaje mwendelezo wa ligi, lakini pia kunako sajili ambazo zinaendelea hivi sasa tunaona kwamba bado kila timu inajitahidi Sajili hitaji ambalo wanahitaji, lakini wapi? Wengine wanakwama, wengine wanaweza. Tuone kwamba ni kwa namna gani. Ni kuweza kurudia kutaja namba kwamba ni 0672321775 ama 0787483804. Ukiwa unaendelea kunipigia hapo, tuendelee kwingineko ambapo tunaweza kuangalia kunako Top Sport Mseto. Pale ambapo utakapopiga, basi nitaweza kuirudia simu yako kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe kile ambacho unatamani kuwa nacho kwa siku nzima ama kukizungumza kwa siku ya leo. Tuangalie kwenye cricket ambapo ni Harry Brook aling'ara tena kwa kufikisha 300 katika michezo mingi kama yeye Ben Foakes walivyoiwezesha Uingereza kuongoza katika safu ya kwanza ya 50 dhidi ya Pakistani katika jitihada zao za kufagia mfululizo wa majaribio 3-0. Lakini Brook alipulizia mbali kuwa na hatia ya kumkosa nahodha muda mfupi baada ya chakula cha mchana, wakati ambapo England walikuwa na 143 kwa 5 na bado wanakimbia 161 nyuma ya mingio ya kwanza ya Pakistani kwa kumiliki bao 6 na nafasi ya wiketi 117 na Foakes nao wakiwa 121 kama watalii.